Mafundisho yenye kweli na kuzifuata nia zao wenyewe. Watataka tu kuambiwa yao, kinyume chako kinakuwa kwao. Ile hofu uliyoanza kuiona, yale mawazo magumu yaliyokuwa ndani yako, kwa sababu ya mkusema, watakuta Bwana na kuinua kazini, wakitegemea Bwana Mungu, wakitegemea maisha yako yataaibika, watakuta Bwana anakufanyia mambo mema. Utukufu wa Mungu unakufuata kila mahali. Lazima uwe na hakika tuliyemfuata ni nani. Ukijibu uwe na hakika ni Mungu mwenyewe amejibu. Ukifanya uwe na hakika ya kwamba ni Mungu mwenyewe amefanya. Ukitembea uwe na hakika ya kwamba natembea na huyu Mungu. Wakati watu wengine wakiwa na wasiwasi, hawana uhakika wa kuamka kesho, hawana uhakika ya kwamba watakula nini kesho, wewe ndani yako utatembea kifua mbele, kwa sababu huogopi kifo, huogopi kesho inakuwaje. Unajua kesho yangu iko mikononi mwa Mungu. Utamwambia Mungu ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako, E Mungu, safari yangu nimekukabidhi wewe, uwe maji kipindi na kiu, uwe mkate wakati wa njaa, uwe mwamvuli wakati wa jua, unifunike kwa mavazi yako meupe na unitoe yale mavazi ya huzuni, mavazi ya kilio, univishe maua shingoni mwangu na uniondolee yale maua ya majivu. Roho za mauti uzikomeshe kwenye maisha yako, kwenye familia yako, na upande roho ya uzima ndani yako. Ukiomba namna hii utaanza kuona maisha yako yanabadilika, na si yako tu, maisha ya watu wote wanaokuzunguka yanabadilika. Kila siku nikilala usiku, Mungu ananionyesha maisha ya watu wanaokuja na wale ambao hawajaja. Ananionyesha maisha ya wanawake wanaopata shida. Ananionyesha maisha ya watu wagonjwa waliolala hospitalini. Akiwa na maana uombe kwa ajili ya hayo, hata kama waliko hawataomba, yale maombi yatawasaidia. Kwa hiyo mchana wa leo tunapolisema neno la Mungu, tunahakikisha tunalituma kila mahali. Litaenda kwenye magari, litaenda mahospitalini, waliolala ICU litawainua, wanaosafiri litawafunika, waliopo makazini litasema nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 13 na mstari wa 11, Mungu anatuambia lazima tuhakikishe tunashika kila tulichokuwa nacho, asije adui akaitwaa taji yetu. Na huku tukijua ya kwamba wokovu wetu upo karibu nasi zaidi kuliko tulipoanza. Manabii wa zamani, wale manabii wa zamani akina Musa walitabiri habari za ujio wa huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu. Musa akaandika akasema, Bwana atamwinua nyoka wa shaba jangwani. Nyoka wa shaba ni Yesu Kristo. Isaya naye akaandika akisema, tumepata mtoto mwanamume na uweza wa kifalme upo juu ya mabega yake. Mtoto mwanamume anayemsema Isaya ni Yesu wa Mungu.
Tabiri habari za huyu Yesu. Akaja duniani, akahubiri neno lake, akapita msalabani, akafa, na siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Ameenda mbinguni kwa ajili ya kuandaa makao ya watakatifu watakaopita kwenye ile njia nyembamba. Na Yesu yule yule aliyepaa mbinguni yupo karibu kuja. Usiku umeendelea sana na wakati wa kuamka karibu umefika. Yesu yule aliyeondoka na mawingu karibu anarudi, karibu anarudi. Katika mwaka wa 15 wa kumiliki wa mfalme Tiberio, sauti ya mtu aliye nyikani akiwa katika mipaka ya mto Yordani, anasimama Yohana Mbatizaji akilihubiri neno la Mungu kwa ujasiri, akisema, tubuni mkabatizwe, mkaache dhambi zenu, milima na vilima vitasawazishwa na njia mbaya zitatengenezwa, njia zenye kona kona zitanyoshwa,